Na kwingineko, awamu ya pili ya ukaguzi wa miili ya wahasiriwa wa maafa ya Shakahola itafanyika tarehe 24 mwezi huu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi baada ya kupatikana kwa miili mingine 123. Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki alisema ni shughuli ya kutafuta makaburi na kufufua miili pekee iliyositishwa, lakini ile ya kuwatafuta wahasiriwa walio hai bado inaendelea.
Shughuli ya kutafuta ukweli kuhusu vifo vya mamia ya waumini wa Kikristo huko Kilifi imeingia katika awamu yake ya pili. Siku ya Jumatano miili zaidi itachunguzwa kubaini chanzo cha vifo, huku maafisa wa serikali wakifanya kila jitihada kuokoa manusura zaidi ya maafa hayo huko Shakahola na maeneo yanayopakana na mbuga ya wanyamapori ya Tsavo Mashariki. Waziri wa usalama Kithure Kindiki amesema shughuli ya ufukuzi wa miili itarejelewa mara tu uchunguzi wa miili hiyo utakapokamilika. Inashukiwa kuwa miili zaidi huenda bado imezikwa kwenye sehemu hiyo na maeneo mengine yanayohusishwa na viongozi wa dhehebu hilo. Yusuf nikiripotia Dira ya Magwiji.